Serikali ya Afrika Kusini inafikiria kupitisha sheria ambayo mwanamke ataruhusiwa kuolewa na mwanaume zaidi ya mmoja, kama ambavyo imezoeleka kuwa mwanaume anaweza kuwa na mke zaidi ya mmoja kulingana na imani ya dini yake au mila. Katika kutengeneza usawa, Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi hiyo hivi karibuni ilitoa andiko la sera ambalo lilipewa jina la Green Paper for the Marriage Act, likitaka kuhalalishwa kwa mfumo huo wa ndoa ujulikanao kwa kimombo kama polyandry. Wizara hiyo ilidai kuwa sheria ya ndoa ya sasa ni ya kibaguzi na haichangii kuleta usawa. Katika bunge la Afrika Kusini Jumanne hii, hoja hiyo ikazua mzozo mkubwa baada ya mbunge Natasha Mazzone kumtolea povu kiongozi wa chama cha Aljama Ganief Hendricks aliyepinga pendekezo hilo la Wizara ya Mambo ya Ndani. Hendricks alidai kuwa kama ndoa za aina hiyo zitaruhusiwa, kutakuwepo na mkanganyiko mkubwa pindi mtoto atakapozaliwa, kwa kuwa itakuwa ngumu kujua baba ni nani na hivyo vipimo vya DNA vitahitajika zaidi kubaini. Amedai hatua hiyo itazua matatizo mengi.
And I'm very concerned about the provision in the Green Paper of the Marriage Act, where women are allowed to take more than one husband. So you can imagine when a child is born, more DNA tests will be needed to determine who the father is. So the problem is only going to get worse.
Maoni ya Hendricks yakamuinua Natasha aliyempinga vikali. Inabidi nikatishe, alisema. Mzungumzaji aliyepita ambaye sio mheshimiwa amemtukana kila mwanamke kwenye nchi hii kwa kukataa haki ya mwanamke kuwa na mume zaidi ya mmoja, wakati wanaume wanaweza kuwa na wake wengi. Sio haki mwaka 2021 kuwa na watu bungeni wakizungumza mambo ya aibu kama hilo. Atapelekwa kwenye kamati ya maadili. Mwanamke pekee anayeweza kukubaliana naye katika hili hapa nchini ni mke wake mwenyewe, alisema Natasha.
I'm afraid I have to interrupt proceedings because I would like you to refer what the last speaker, who I will not refer to as honorable, has just said and how insulting he has been to every woman in this country regarding the rights of women to have multiple husbands, but the rights of men to have multiple wives. I think that in this day and age, in the year 2021, to think that a public representative of this country would dare stand up in the Parliament of South Africa and say something like that is an absolute disgrace. I want it referred to the Ethics Committee as well as the Rules Committee of Parliament. And may I say that the only woman in this country who would possibly feel that way is his wife.
Baada ya Mazzone kutoa povu lake, spika wa bunge alimuonya kuchunga lugha yake. Hata hivyo, aliahidi kupitia maoni yaliyotolewa na Ganief Hendricks.
Honorable Mazzone, we will examine that. But I do wish to say to you, even when you are outraged, your language must be careful as well. You need not cross boundaries because you are outraged by what someone said. We will look at what the honorable member said and we'll report back to the House.
So huo ni mjadala ambao umekwisha ingia nchini Afrika Kusini kwamba mwanamke sasa naye vile vile aruhusiwe kisheria kuolewa na mwanaume zaidi ya mmoja. Inaonekana kwamba wanawake wengi wa Afrika Kusini wana support hii issue. Mtazamo wako ni upi? Nataka nisikie unaonaje hili jambo ambalo kiukweli kwa mila zetu, kwa mfano kama hapa Tanzania, ni jambo la aibu kuona hivyo. Tupia comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.